Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Yes.
Tumeona kama hatutatenda haki kwa wana wa Ushuhuda TV kwa ajili ya kile ambacho tumekiona unakifanya ndani ya ibada. Tumeona wakati unaimba wewe ni wa tofauti sana, unaimba katika roho, unaimba kwa ndani mpaka machozi yanakutoka. Hii inabeba nini na siri gani ndani mwako?
Siri hii ni kubwa kwamba mtu ukijua kile ambacho unakiimba, yule ambaye unamwimbia na yale ambayo ameyafanya katika maisha yako, obviously wewe utatafsiri kwa namna ya kuhudumia watu. Kwa hiyo kuimba huku unatoa machozi inatafsiri ya kwamba unatafsiri kile ambacho unawapelekea watu katika namna ya rohoni.
Watazamaji wa Shuhuda TV wanajua tuko hapa katika kanisa hili la Glory Temple na tuko kwa chini ya Bishop Mwaipiana. Wewe ni nani? Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mwalimu Judith Mtiesa, nipo hapa kanisa la Glory Temple Church International kama katibu wa kanisa, kama katibu pia wa kwaya ambayo inaitwa Haleluya Kwaya, na ni kama pia mzee wa kanisa.
Amina. Wewe tunaona una huduma kubwa hapa kanisani na uko nje unasema ni mwalimu. Ni mwalimu kwa kufundisha neno la Mungu zile huduma tano, ama ni mwalimu by professional?
Mimi vyote namshukuru Mungu, apart from kuwa mwalimu wa kufundisha, mimi ni mwalimu wa sekondari nafundisha, lakini pia mimi ni mwalimu wa neno la Mungu katika zile huduma tano, mimi ni mwalimu pia.
Tunashukuru dada yetu Judith. Kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi, unawaambiaje katika utumishi? Kama mwanamke, wewe ni mfanyakazi wa serikali, lakini unajitoa kwa namna ya kipekee kufanya kazi hii ya Mungu na unaimba na unafundisha. Sasa watie moyo watu wengine ambao labda wanafanya kazi na wengine wanaona kama vile hawezi kufanya kazi ya serikali na kufanya kazi kanisani, kama muda hautoshi, wewe una manage muda na wao wanaweza kumanage muda, inawezekana?
Ya, inawezekana. Mimi unajua nilitafsiri neno ambalo limetoka katika kitabu cha ile Amosi 8:11, linasema kwamba angalia siku zaja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, sio njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali ni njaa ya kukosa neno lake Mungu. Kwa hiyo nilivyotafsiri nikaona kwamba kumbe katika majira haya, katika ujana huu na katika afya hii, ni kwamba itafika wakati ambao afya sitakuwa nayo kama hivi ambavyo nilivyokuwa kijana. Itafikia wakati watu watanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine kama mzee. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kuna wakati ambao utakuja ambao kutakuwepo na njaa, tena ni njaa ya kiu ya Mungu na ya neno la Mungu, na ile sio njaa ambayo ni ya kiu ya chakula cha damu na nyama wala maji ya damu na nyama, lakini ni ya kukosa neno la Mungu. Kwa hiyo nikaona kwamba nitumikie kusudi la Mungu maadamu wakati upo.
Amina. Kuna watu wengine wanatafsiri kwamba sisi ambao tumeokoka tuko kanisani pengine ni dhiki, ni njaa na tuna matatizo pengine fulani, magonjwa. Ni kweli wewe unataka kulikanusha hili kwamba hapana, unaweza ukawa na fedha yako na una cheo chako nje na kanisa, lakini kuokoka ni jambo la msingi sana. Hilo ni kwako, unaonaje hilo?
Kwa sababu Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali yake yeye. Kwa hiyo niseme tu kwa watazamaji na wasikilizaji kwamba yani elimu uliyokuwa nayo hata kama una madigrii mangapi, kwa Mungu ni sawasawa wewe hujaenda shule kabisa. Pesa ulio nayo hata kama wewe ni bilionea wa kiasi gani, mbele za Mungu yani pesa yako haina maana yoyote, kwa sababu kuna watu ambao ni mabilionea lakini figo zimefeli, anashindwa hata kutumia pesa yake kujitibu. Kwa hiyo pesa mbele za Mungu is nothing.
Pesa, anasema Judith Mtiesa, pesa it is nothing. Na sisi kama Shuhuda TV hayo ndio tunayotaka kuyashuhudia kwa watu wajue kwamba ukiwa na pesa bila Yesu hakuna chochote unachokifanya. Kwa jinsi hiyo, wewe unaona ualike watu sasa, tukupe nafasi watu wajue ili kanisa mahali lilipo hapa, kama wanataka kuja kuabudu pamoja na ninyi, kuja hapa wanawezaje wakafika mahali hapa waje kwa ajili ya huduma za hapa
Ya, mimi nawakaribisha sana sana Glory Temple Church International, Ambayo inapatikana karibu na chuo cha ualimu St.
Checho? Sawa.
Mary's.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnapofika pale Tabata Lelini roundabout, ukichukua bodaboda muulize mtu yoyote kanisa la Glory Temple, atakuleta mahali hapa kwa mchungaji Bishop James Mwaipyana. Karibu sana. Huduma zetu siku ya Jumatano kuna ibada ya kujifunza neno la Mungu ambapo Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30. Siku ya Ijumaa pia ibada inakuwepo ya maombi na maombezi. Kwa hivyo kama una shida yoyote ile, shida ambayo ni sugu, umetembea kwingi imeshindikana, njoo mahali hapa, madhabahu inanena vizuri kabisa, itakusaidia tatizo lako na Mungu ni mwaminifu atatenda. Pia siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili kuna English service au ibada ya Kiingereza mpaka saa 3, na baada ya hapo ibada kuu inaanza saa 4 kamili mpaka saa 7:30 au saa 8. Unakaribishwa sana.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, mtangazaji wako mimi mtumishi wa Mungu Edwin Kalokola. Ndivyo tunavyohitimisha katika wakati huu ili kujiandaa na ibada za mahali pengine. Mungu akubariki kwa kuwa nasi na tunasema chao.